Toka. Kwa hiyo kuna tabia hizo zipo. Tabia nyingine tunasema nimeandika kukubalika na kutokulalamika, si ndio? Alafu nimesema mtu mwenye kiasi, si ndio? Mtu anayeweza mwenye kiasi maana ni kujitawala na busara. Alafu inayofuata ni mtu anayefuata utaratibu. Amefundisha Madam Naomi kwamba unapoongoza watu kama kikundi, kile kikundi kina taratibu. Kwa hiyo hii ni tabia. Kuna mwingine ukimweka hawezi kufuata, yaani hata ungefanyeje hafuati. Sasa tunapomuona mtu mwenye tabia kama hiyo, manake huyu mtu hawezi kuwa kiongozi. Na bahati mbaya kwenye yale madirisha akakosekanika kurekebishika, yani hafundishiki, au wakati mwingine sie mtu anayepokea, manake tayari huyo mtu ni bomu kwenye taasisi. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo mwingine ni mkarimu, mtu mkaribishaji. Biblia inazungumza nayo, hiyo ni tabia. Mimi siku moja wakati ndo naanza kujifunza neno la Mungu, nilipokelewa na kakaangu mmoja, huwa siachi nitamtaja, anaitwa Abraham Kiringa. Yaani yule bwana ana hekima ya tofauti. Kwanza siku ile ndo nimeanza kujifunza, yani ndo nakaribia karibia maisha ya wokovu. Kwani nitaka kurudia mlangoni. Nilikuwa nawasimulia watumishi fani jana. Nitaka kurudia mlangoni. Kwa sababu unajua yale maisha tulioishi sisi mtaani, umeelewa? Una mshati wako wa nini nini, sio kama kijana. Una manembo makubwa makubwa, machata. Una msuruali wako mbwanga huo, sendo kubwa hivi. Umeelewa bwana? Sasa nilipofika nikaona hivi ndio kanisa yenyewe ndio ile. Yaani nataka kurudi tu. Ameshafika. Alafu ananifahamu kwa akaniita brother Eliya, akaja, alafu akanikumbatia. Sasa naangalia mnaona wenzangu wote tofauti, unaelewa? Ndio maana anasema tabia. Yaani ukimchukua mtu ambaye kikweli kweli kiroho kweli ukamweka hapa, ukamchukua na mtu kidogo ukamweka hapa, unahitaji kuuliza. Yaani wanajulikana kabisa kwamba huyu huyu na huyu tofauti. Uliwaona kina Petro eh? Uliwaona eh? Mpaka wale vijakazi wanajua kabisa huyu kwamba huyu bwana, wewe usidanganye wewe. Wewe lazima wewe ulikuwa na huyu. Ndio nikapokelewa pale, nikaingia mle na sendo zangu kubwa. Alafu bahati mbaya alikosea akatangulia, kwa mimi nilipoingia mlangoni tu nikakaa kwenye siti nyuma kama unajua. Unajua tuna vitu vyetu tunavificha ficha hivi, nikajipachika nyuma kule. Kwa anapofika kule mbele anageuka hivi. Ah, mimi nishakaa kwanza, sina Biblia. Yaani kila nikiwaangalia wengine nikijiangalia mimi naona mbona kama niko sehemu tofauti sana. Alafu shetani anakushuhudia kwamba hapa kama sio pako hapa. Sina Biblia, sina handout, sina peni. Yaani wale wakisema Bwana Yesu asifiwe, amen, mimi nashangaa yani kwamba hawa wanafanya nini hawa? Wanafanya nini hawa? Nabaki nafanyeje? Nashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wakarimu. Na hii tunafundishana kama kiongozi lazima uwe nini? Mkarimu. Wengine wanasema kwa kuwakaribisha watu tu hivi vimewakaribisha malaika bila kujua. Tusio watu wa hapa madhabahuni. Yaani watu wale wa Jumapili akija hapa kanisani, akitoka hapa akatoka nje, sio yule ambaye umemkuta hapa kanisani. Mimi hili nimelikuta kwenye kanisa letu kule nilikotoka. Na kule pwani kule mwalimu kule ndio kwenye vile vigoma vyetu ambavyo sasa hivi vinawika kweli vigoma vyetu vile. Na sisi tunasikiliza, tunasema kwamba tusikilize, tunasikiliza vigoma vyetu vile vile vingine vile. Sasa nisivitaje hapa kwa sababu ni kanisani. Nienda kuwakuta wadada wawili ambao ni waimba kwaya. Na kwa sababu walikuwa wanijui mimi ni mgeni. Bwana piga vile vigoma vyao vile. Timua vumbi, timua vumbi, vumbi linatoka kule. Huwezi kuamini. Mama kafunga kanga, hatari. Nga nga nga. Nikatamani nimchukue mwinjilisti kwa bwana njoo huku. Maana huyu ndo alikuwa anaimba madhabahuni, ndio mwana kwaya. Yaani kule akiimba anaimba hivi tu vizuri. Ukimkuta kule hatari. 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 Yaani ni hatari. Siwezi kuzungumza mambo mengine hapa. Lakini tukipata muda wa kukaa wenyewe tutazungumza. Sio mbaya kama una jaziba hiyo basi jifungie chumbani kwako huko ukiwa ndani huko timbwilika luka luka pale. Kwa sababu watu kuna tabia zingine. Sasa mtu amekuona kama hivyo, wewe unafanya tabia ile kule. Utaweza kumhubiria injili urudi kanisani? Haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu mwenye ukarimu. Yule kaka alikuwa na ukarimu sana. Tunasema asiye mbishi, sababu nyingine, tabia nyingine, mtu asiye mbishi. Kuna mtu mwingine hata ungemwambia bwana hii mbili anakuambia hapana. Hii sio mbili. Bwana hii mbili anakuambia hapana. Lakini tabia nyingine, uwezo wa kusimamia tuseme nyumba yake. Nayo hiyo ni tabia. Unanielewa? Mtu mwenye uwezo wa kusimamia nyumba yake. Lakini kitu kingine ambacho tunakiongezea tu pale ni yule mtu ambaye amekomaa kiroho. Sawa eh?
Naendelea kutaja hapo sababu nyingine, nimeshapitiliza hapo. Najua mwalimu ananivumilia tu. Nimeshapitiliza. Sababu nyingine tunasema mtu mwenye ushuhuda mzuri. Lakini kuna mtu, naendelea kutaja hizo ni sababu hizo, mtu mwenye ushuhuda mzuri. Sababu nyingine, mwenye kupenda kutumikia, sio kutumikiwa. Tumeshajifunza. Ya mwisho ni mtu mwenye maisha safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo tutaziangalia kwa huyu mtumishi. Sasa tunapoenda kujifunza kama kiongozi kwa nyadhifa zingine zote nitakazozitaja kule chini, iwe ni mchungaji, iwe ni msaidizi wa mchungaji, iwe sijui ni mkurugenzi wa nini, uwe ni mshika fedha, umeelewa? Uwe sijui ni kwaya master, uwe fundi mitambo, mtu wa teknolojia, sijui ni mwalimu wa shule ya Biblia ya Jumapili ya watoto, sijui askofu, msaidizi wa askofu, unasimamia jimbo. Hivi vitu vinakuhusu. Sawa? Yako mambo, ndio maana nimesema hapa tabia za kijumla. Lakini yako mambo ambayo specifically yatakuhusu wewe bila kupitiliza kwenye eneo la mtu mwingine. Amen. Kwa hiyo tutakapopata tena nafasi, nitakuja sasa kuelezea kazi za wachungaji. Nitakuwa nazielezea hivi kama nilivyofanya. Najua na kipindi changu kimoja kimoja mwalimu kimebaki. Kwa hiyo nitamalizia hiyo kazi za wachungaji. Samani hiyo sikupewa. Kwa hiyo kazi za wazee wa kanisa, kazi za mashemasi, tunataka kujua mhasibu anafanya nini, katibu wa kanisa anafanya kitu gani, umeelewa? Na wengine wote watakaofuata tutakuja kuziweka hapa. Kwa hiyo unaweza ukaandika kazi za wazee wa kanisa ama wajibu wao. Tutakaporudi ndio sehemu ambayo nitaanzia na ndio sehemu ambayo nitamalizia mafundisho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwashukuru, nimepitiliza kidogo. Mwalimu, naomba niishie hapo. Kama kuna swali nikaribishe dakika moja, ushauri. Unajua tunaposhindwa kuuliza maswali tafsiri yake ni mbili. Aidha umeelewa sana ama hujaelewa kabisa. Kuna haya mambo mawili. Basi ukishindwa maswali, hata ushauri, pendekezo na vitu, dakika moja tu. Kama hamna, basi nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha somo letu la leo. Karibu Elisha, kwa ufupi kabisa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitoe tu ni maoni, ni kujazia ama ushauri kwamba maneno haya tunayojifunza haya niseme ni msingi unaotufanya tuweze kufanya vizuri na kutambulika vizuri kama watumishi ama barua iliyo safi mbele za Mungu na wanadamu tutakapoenda kuwatumikia. Kwa hiyo ninaomba tuyafuatilie sana na yatujenge, yatufanye watumishi bora, sio bora watumishi, ila tuwe watumishi bora ili tuwe barua safi katika jamii. Amen.
Amen. Nashukuru. Mzee Mbogo, nalala ama unatafakari? Sijaelewa. Mchungaji. Karibu mama.
Mimi nilitaka tu kuongezea pale kwenye hizi sifa, tabia hizo ulizomaliza hapo juu ya kuwa na kiasi na asiwe mlafi. Juu ya mtu anayeenda mahali kwenye semina, ni mtumishi umeitwa mahali pale, yaani mtumishi mtu wa kuheshimika, mtumishi awe shemasi awe kiongozi yote ndani ya kanisa, inabidi uwe barua inayosomeka, kwa sababu umevaa vazi jeupe ambalo halitaki doa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa wewe unapofika pale ukachukua pipi ukaweka mfukoni, na ni mchungaji na muumini amekuja pale na umemwalika twende kwenye semina hii, wewe ni mchungaji umeweka pipi, yule uliyemwalika kwenda naye pale atachukua nyama za kuku ataweka kwenye mkono.
Anaondoka na kibakuli mama.
Sasa ni vitabia vingine tunajikontrol tunapokuwa kwa watu, vinatufanya utumishi wetu uweze kuwa na madoa. Na umesema hiyo nikacheka sana kwa kuongea, kwa sababu tulienda semina moja ya unywaji wa maziwa kwa watoto. Pipi zilikuwa zimezunguka. Sasa mtu anatoka kule anafika anazoa hapa, anazoa kule, anazoa kule. Sasa mtu alikuwa amevaa suti na ni mwalimu mkuu wa kituo fulani.
Sasa ndio nimefikiria sasa, huyu naye sasa ili dirisha hili ni chafu. Anaweka sasa suti ile, nikamwambia sasa maana hii suti ni nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo viko chini ya uwezo wetu tunaweza kuvicontrol.
Amen.
Asante mwalimu.
Asante. Na vinakuondolea kabisa sifa. Vina
Una uwezo wa kununua kabisa
ya kabisa, unaweza ule mfuko mzima unaweza kuta shilingi 5,000 sijui wa jumla 3,000 3,000. Siku moja sisi tulifiwa, mwalimu namalizia. Nilifiwa mimi na bangu mdogo. Tulikuwa tumeenda kuzika. Mwalimu nafikiri nilimwambia tena mwalimu hivyo nilikwambia nilikuwa nakukumbusha kwamba ulimuona yule.
Ndio.
Tulikuwa naye. Kwa alifariki. Tukaenda kuzika. Unajua kulikuwa na wachungaji. Yaani ni vitu vya aibu mama. Yaani ni vitu vya aibu kweli yani. Sasa tukahitaji si lazima watuhudumie. Kwa hiyo tukaomba, jamani, sasa tunakuja na msiba na yule ni mzaliwa wa lile eneo. Anafahamika na babu yangu bado ana mji pale. Kwa hiyo tukaenda. Unajua baada ya kuambia tena wengine walitoka mjini kabisa. Baada ya kumwambia mchungaji kwamba sasa ule muda unakaribia, wanasema sasa tuambia tumewaandalia chakula, ambia katika hicho chakula tunataka mchukue kilo 4 za nyama zikaangwe. Maanake unaposema kilo 4 za nyama zikaangwe, maanake zingine zije za mchuzi ndio hivyo, halafu mtuletee na wali. Sasa unaweza uka instruct hicho namna hiyo kweli? Wale watu wanaumia kwa ajili ya mtu wao. Wewe unaagiza kilo 4 ya nyama irostiwe? Unafikiria wao wana akili hiyo kweli? Kwa ule muda unafikiri wanakiangalia hicho? Ama unafika mahali kwa mtumishi kama hivi, unafika unakuta watumishi wanahaha. Yaani mwingine anafurukuta kabisa kwamba bwana anataka akachukue soda pale. Ni mambo ya ajabu sana. Hicho kitu hata tuzungumze ukweli, hata mimi nilikuwa nacho. Siku moja nikaalikwa sehemu, samahani mwalimu. Sasa hii sio itabidi nikate kwenye kamera kule ama niache hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaalikwa kwenye sherehe nikachukua soda na kunywa. Baadaye jamaa akamwambia, wewe njoo tuto kanywe soda nyingine kule. Sasa soda ya baridi, kwa hiyo nikaiweka ile chini ya kiti, alafu nikainuka ile nikanywe na ipi na ile nyingine ya baridi nayo ambiwa. Hii sasa imesha poa poa, nikanywa ya baridi. Sasa bahati mbaya kumbe wakati naondoka, wakati narudi, kuna mtu alikuwa anasogeza kiti, kwa akagonga ile ikamwagika. Sasa tulikoenda kule kwenda kuulizia ile soda ambayo mimi naitaka haipo. Nikakumbuka kwamba nirudi mbio mbio kwenye ile ambayo nimefanyeje? Nimeiacha sasa kule. Nafika kule yule naye alikuwa anasogea naye kaiangusha, imemwagika, chupa iko tupu. Kwa hiyo nikakosa hii hapa ambayo ilikuwa ya moto, ambayo ndio ilikuwa size yangu. Nikafuata ile ya baridi kwenda kwenye baridi kule nikaikosa. Niliporudi huku chupa imefanyeje? Imemwagika, soda hamna tena. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana asante kwa ajili ya utukufu wako. Tunaliinua jina lako mahali hapa Bwana. Tunajifunza Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa hakika nasi tulitoka huko Bwana. Maisha yetu Mungu mwenye nguvu, tusifiche makovu, ila makovu hayo Bwana yakatumike kwa ajili ya kuwashuhudia wengine na kuwasaidia Bwana, kwamba katika sisi ukaonekane wewe kwa ajili ya utukufu wako Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya kipindi ambacho kilianza cha kwanza mpaka sasa. Ninawainua na kuwabariki watoto wako ambao Mungu mwenye rehema wamejifunga viuno vyao kukaa hapa kwa ajili ya kula chakula chako cha kiroho Bwana. Tunajua baada ya hiki Mungu, yamkini iko safari mbele yetu ambayo bila riziki hili ambalo Bwana unatupa la kiroho hatuwezi kumaliza salama. Sante Mungu wetu tutakapokuwa tunatawanyika, lakini pia ninabariki vipindi vitakavyofuata na walimu watakaosimama kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru. Amina.